Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Jonathan Sowah tumemnunua, waachane na propaganda hizi. Upete ni mchambuzi, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Ndio. Na commentator pia.
Leo Upete ameshindwa kung'amua. Upete amekubali kuingia kwenye propaganda za kusema kwamba Singida umemtoa mchezaji bure umempeleka Simba Jonathan Sowah. Upete. Leo Farahani Kiamba ameingia kwenye propaganda hizo, amezikubali. Sasa mimi najiuliza hao ubora wao uko wapi?
Kwamba sio wa bure.
Sasa leo nawafundisha. Wende wakafanye research, kuna timu inaitwa Al Nassr Benghazi kutoka Libya. Hawa ndio walikuwa na haki zote za kumiliki Jonathan Sowah.
Kisugu.
Tulia Mavara.
Wao wamesema wametoa bure.
Tulia. Tulia Mavara.
Wenye mchezaji wao.
Mavara mimi natoa elimu ujue.
Ndo.
Mimi natoa elimu.
Sawa, ndio tunataka point kwa point.
Na hapa elimu yangu namkusudia Nazareti Upete, hapa elimu yangu namkusudia Farahani. Kwa nini nawakusudia? Kwa sababu hawa ni watu ambao ukiwafundisha wanafundishika.
Wengine hawafundishiki.
Siwezi kumzungumzia Hansi, mimi hawezi kufundishika.
Memko kwa hiyo.
Nilichosema kuna timu inaitwa Al Nassr Benghazi ya Libya ndiyo yenye mamlaka ya kumiliki mchezaji alikuwa anaitwa Jonathan Sowah.
Kwa atulie.
Jonathan Sowah alikuwa Singida kwa mkopo na uangalizi ambao ndani ya mkataba wake walikubaliana kati ya Al Benghazi na Singida kama mchezaji ana uwezo wa kuongeza mkataba wa mwaka mmoja baada ya miezi 6.
Mbona mpya.
Waandishi nanyi mnachangia kutengeneza propaganda kubwa kwenye mpira wetu wa nchi hii. Leo kama mimi Kisugu najaribu kufanya research, najiridhisha, nyinyi iweje waandishi mnaingia kwenye propaganda, mnathibitishiwa, mnaambiwa Jonathan Sowah amepelekwa Simba. Sasa ngojea kabla tujaangalia mkataba wa Jonathan Sowah kutoka Al Nassr Benghazi ya Libya, tuangalie akili zetu za kawaida za saa 7 tu.
Tupe hizo akili za darasa 7 sasa.
Singida Black Star wanashiriki katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF mwakani. Ndivyo?
Ndio.
Ukiwaangalia Singida katika akili ya kawaida, wanapokwenda kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika, akili ya kawaida wanahitaji kufanya vizuri, wanahitaji kwenda kufanya vibaya.
Vizuri.
Sasa kama unahitaji kufanya vizuri, na kuaje unampeleka kwa mtu ambaye anaoshiriki katika mashindano hayo hayo bure? Mavara, tuliza akili yako unapoongea na Kisugu.
Akili yangu imetulia.
Achana na huyu Jones huyu.
Nimefanyeje tena?
Moja katika watu wa wale wale wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti, Jones yupo.
Yumo pia. Achana naye wewe. Mimi nimetulia Kisugu.
Leo Mavara lazima tuzungumze. Jones lazima tuzungumze ukweli. Nimesema tulete akili ya kawaida. Singida wanashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mategemeo ya Singida kufanya vizuri. Singida wana mahusiano gani na Simba kiasi kwamba wachukue mchezaji bure wampeleke wapi? Simba.
Sawa Kisugu, tumekuelewa.
Acha tulia Mavara, kama nakuuma vumilia. Kuna mengi nataka kuyazungumza katika haya.
Ila Sowah Kisugu si limeisha?
Tanzania inapotoshwa.
Limeisha. Limeisha.
Watanzania wanaingizwa kwenye propaganda za mpira. Leo nataka kuzungumza na kutoa ushahidi yoyote wa Singida.
Wamekuelewa Kisugu.
Akibisha aje, ushahidi nao, yuko mchezaji kapelekwa bure Yanga.
Mchezaji tena.
Mchezaji.
Yes, kutoka Singida.
Mchezaji nani? Nani?
Siko na mchezaji katangazwa jana, si juzi.
Mwenda. Kama jana ni Mwenda.
Yule ambaye alikuwa kwenu.
Juzi Max.
Si Mwenda kana nini? Ni Mwenda.
Leo Simba Sports. Na nawaambia wana Simba, mimi nimezungumza, nimetoa mifano iliyokuwa hai tena midogo tu. Aje mwamba yote athibitishe kwamba alikuwa na mkataba na Singida, utoe.
Kwa pale kwa anacheza bila mkataba.
Nimesema mkataba wa miezi 6. Wao sio wanadai mkataba wa miaka 2.
Na wakatangaza thamani yake bilioni 2, waje na huo mkataba wa miaka 2, waje.
Kisugu umezitoa wapi?
Mchezaji wa Al Nassr Al Benghazi ya Libya, ambayo kwenye ligi ya mwaka jana nafikiri itakuwa imeshika nafasi ya 4 au ya 5.
Ngazi.
Yes. Mchezaji aliyotoka bure Singida kwenda Yanga kweli yupo, ni Izra.
Ndo alipewa bure.
Na hii sio mara ya kwanza.
Ndo wa bure.
Faisal Salum kwa mara ya kwanza kabla hajacheza ligi ya nchi anakwenda kusajiliwa Singida, ametumwa barua, imetumwa kuja Yanga bure, kwa sababu yako mahusiano ya karibu kati ya Singida Black Star na Dar es Salaam Young Africans. Nani anakataa?
Kwa nyinyi ndo mmeenda kubomoa.
Mlezi wa Singida ndio mmoja katika baraza la wajumbe wa klabu ya Yanga wanne.
Mwigulu.
Wana mahusiano hawana mahusiano?
Sawa, familia.
Nukta naishia hapa.
Sawa Kisugu.
Nukta na mailizi hapa.
Maliza Kisugu.
Kama yuko mwamba ana uwezo wa kutoa uthibitisho kwamba Jonathan Sowah alikuwa Yanga, mpaka hao wachambuzi uchwala ujue
Chambuzi chwala hao.
Na wachambuzi swala tu.
waje au tuite place tukae mezani tujadili.
Sawa Kisugu. Bana Kisugu, tuame hapo sasa. Jana mmeanza ndio yule mchezaji mliomtambulisha ndio yule wa nani? Yule wa bahari kusogea au ni mwingine?
Bado Sheikh, vyuma vipo. Jezi za Simba Sports hazina tofauti yote na jezi za Manchester United, hazina tofauti yote na jezi ya Liverpool, hazina tofauti yoyote na jezi ya AC Milan. Moja ni jezi bora. Kwa hiyo na ndio maana nimesababisha nimeamka salama, kwa na afya njema, na nitumie nafasi hii. Kila mwandishi wa habari anajisikia kuongea na mimi leo aje.
Wache. Bana Kisugu ule bana ule uzi bana, wakati of course hajatambulisha mchezaji alivyowekwa pana ule uzi, mjadala umekuwa mkubwa. Comment zimekuwa ni positive sana, watu wanasifia sana. Tutegemee kuona jezi ambazo zitakuwa bora sana Afrika.
Yes. Ubora wa Simba ndio huu na ukubwa wa Simba. Tunapoamini klabu bora katika bara la Afrika lazima ifanye mambo yako kwa ubora uliokuwa hali ya juu. Naamini hata Simba wakati wanakwenda kuingia contract na mtu wa jezi kwa maana Jerut, walijaribu kutafakari na kuangalia vitu vingi sana kuona namna ambavyo huyu bwana anaweza kuendana na ubora wa klabu. Kupitia CEO wa Simba Madam Zubeda alijiaminisha na akajiridhisha kwamba Jerut kupitia CEO wao Rwegasila wakaamini kwamba ana uwezo mkubwa wa kuivalisha moja katika timu bora katika bara la Afrika. Leo hii hakuna mtu ambaye aliyebeza, na kama ingekuwa ngumi tunasema zile jezi ni pambano la utangulizi, bado main card.
Kwa ile ni utangulizi.
Yes.
Mna test tu vitu.
Yeah.
Zipo zenyewe.
Kwa mara ya kwanza jana, Mungu ushahidi, maneno yananisikia. Nimepokea simu kutoka kwa watu wa Yanga 60 hawapungui. Wanahitaji kuona jezi za Simba na wanahitaji kununua jezi za Simba kwa ubora wake.
Kisugu. Watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga, lakini sio wale ambao tunawafahamu.
Yes, yes. Yupo mmoja.
Katika wale wenye kwenye ile list yako.
Yes, yupo. Yes, yupo. Yuko kijana mmoja, sio vizuri kumtaja jina ila nitataja sifa zake.
Yupoje huyo?
Anapenda sana kuimbaimba.
Atoka Fumao.
Ah, sijui unasema wewe sio.
Fumao, ni Fumao tu. Kwa hiyo msimu kwenye jezi wananchi wajipange. Hapo hao walishachana yule nani Kisugu. Sio ndugu yao yule alikuwa anatengeneza jezi yule.
Sisi tunachokiamini kama nilivyosema awali, ile ni pambano la utangulizi. Wana Simba wakae kwa kutulia, jezi zinakuja zenye ubora mkubwa.
Rasha rasha. Umeziona? Unasema ubora mkubwa umeziona?
Mavara huwa mimi sibahatishi, unajua kanizungumza.
Sasa unasema jezi bora umeziona?
Mavara leo kama ni husika na jezi anatoka mbele za watu, anaongea ninyi waandishi wa habari kupitia maiki zenu na kamera zenu kwamba jezi hizi tulizozitoa ni kwa ajili ya mazoezi, na ndio maana nikasema kama ngumi basi haya ni mapambano ya awali, lakini siku zote kwenye ngumi kuna kitu kinaitwa main card.
Kwa mna test mitambo tu pale.
Yes, tuna jezi bora na tuna wachezaji bora. Lakini niseme jambo moja tu, Leo niko hapa na nimekuiteni kwa ajili ya kumfundisha mtu mmoja anaitwa nani? Nazareth, unamuita nani? Nazareth Upete. Yaani leo waandishi nimekuiteni ili nipeleke somo na kumfunza mdogo wangu Nazareth Upete.
Upete kafanyaje tena?
Upete tena.
Kijana wako yule bwana amefanyaje tena?
Ameakanyaga.
Mmoja katika vijana Upete na mkubali katika uchambuzi ni yeye. Lakini kuna muda mwingine Upete asije akalopoka katika watu wafanye vitu research.
Nakusikiliza Kisugu.
Mwanadamu bwana kwenye maisha hawezi kufanya mabaya yote. Kuna mambo mengine mpongeze sana. Mimi nawapongeza sana wale mabwana kuweka tofali.
Lile la nani?
Unawapa kongole.
Nawapa kongole kuweka tofali.
Mkaenda mbali mkaanza kusema sio bambuzi.
Kwa sababu endapo lile tofali lisingewekwa, endapo lile tofali lisingekuwepo, naamini hakuna mchezaji yote Dar es Salaam Young Africans mwaka huu angesajiliwa.
Kwa hata Pacome mikataba singeongeza. Akina Ezra nana singeongeza. Hata Konta singemleta.
Sasa leo ndio nataka nikwambie Mavara, tulia akili yako.
Ndio nataka nitulize hapo.
Kuna mchezaji mpaka sasa hivi wameshakubaliana kila kitu, anasubiri mpaka afike ndio asaini, kwa sababu hela bado anakusanya kusanya.
Ha? Kabisa. Wanasubiri za tofali.
Yes. Na sasa vijana wametoa ngoma imekata.
Nyinyi?
Sisi tuna mo. Sisi tuna mo. Na sisi nazungumza mpaka sasa hivi na waandishi wa habari, kwenye akaunti ya Simba mzigo umeingia bilioni 13.
Bilioni
Bilioni 13.7.
za nini hizo?
Bilioni 13.7. Mzigo upo, umesoma.
Mzigo upo. Sio lazima mchangie, sio shida zenu.
Kampuni ya Jerut mkataba miaka 5 bilioni 38. 8 igawa mara 5 unapata 7.1.
Hesabu kumbe zimo Kisugu. Watu wananiambia wewe darasa 7, hesabu sio.
Betway wameweka bilioni 20 igawanye mara 3 unapata kama 6.7. 6 ukijumlisha 7 13. 7 ukijumlisha 1 8. 8 13 13.8. Ni bilioni 13.
Sio lecture sasa wa chuo sasa wewe. Kwa hizo hesabu sasa.
Hatuweki tofali wala udongo sisi.
Wadhamini.
Kisugu, watu wanasemaje? Kipindi kile mlimleta mzungu mkatamba sana. Huyu Rushine huyu. Mmemtazama vizuri kwa mfano scouting sawa sawa Kisugu. Sio kala yale yale.
Mimi sikutegemea ubora uliokuwa nao Mavara kwenda kuuliza swali jepesi kama hilo.
Ha, kumbe jepesi.
Moja katika klabu zinazozungumziwa katika bara la Afrika ziko 5. Moja katika hizo 5 ni Mamelodi Sundowns.
Exactly. Tuko sawa.
Sasa leo kama Mavara unashindwa kujua ubora wa mchezaji ambaye ametoka Mamelodi Sundowns, lakini pili ni wafundishe kina Nazareth waseme kwenye media zao, waseme akina Upete kwamba katika Afrika katika timu yenye wachezaji wengi ni Mamelodi Sundowns ambayo imewatoa wengi kwa mkopo.
Basi mpumzishe basi Kisugu.
Rushine moja katika beki bora katika bara la Afrika, Rushine.
Umemtazama tazama wewe Kisugu, umesha mwanaume kwenye baadhi ya mechi.
Yes. Yes. Yes.
Yaliyomo yamo.
Yes. Tumemchukua Chama Ron Fondo.
Na mmeachana
Watu wakasema beki wa kawaida.
ukuta Yeriko ile.
Simba wakapiga mpunga US Alger.
Si umeshaachana naye?
Tumechukua mzigo USM Alger.
Mzigo wa kutosha.
Tulimleta beki anaitwa Inonga Baka Varane, kwa ubora wake tukauza. FC nani wale nani? F Farabat.
Mkapiga hela.
Simba tunachukua wachezaji wenye quality.
Kwani wao hawachukui wenye quality?
Wao wakitaka wenye quality waje kwetu. Wamechukua moja katika beki bora hivi sasa katika bara la Afrika inavyosemekana.
Wanakujaje kwenu?
Nisikilize, nisikilize Mavara.
Wanakujaje kwenu hata ubingwa wenyewe hamchukui Kisugu?
Inavyosemekana Mavara, inavyosemekana beki bora wa Afrika Mashariki na ya Kati ya kushoto, mbavu inayocheza mpira wa kisasa kabisa. Yawezekana pia wakamchukua wao. Lakini kapitia Simba miaka 11 sijui 12.
Wewe 11 kama kawaida. Kwa nini Kisugu wanabebaga sana kule kwenu?
Moja, mimi naamini kwamba Simba tunakuwa na wachezaji bora ambao wenzetu wanaona ubora wao pia wanakuja kusajili kutoka kwetu. Kwa ndio maana sababu wao kila kilala kiamka Angalia wachezaji wetu waliokuwa bora. Lakini Dar es Salaam Young Africans si wachezaji tu Simba kuona bora, lakini hata pia management wanaziona management za Simba ni bora, na ndio maana kuna muda wakaja wakamsajili Sezo Masigiza, walisajili kusajili, baadaye wakaona ubora wa Simba wakaja kumsajili Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo anabeba na kila mtu.
Kuna muda walitaka kuleta pia form kwangu, walisajili, nikamwambia nyinyi wacheni.
Kisugu hapana. Kwa hiyo usajili ukawe nani pale Yanga sasa? Wa influence ungana na kina Godi. Bwana Kisugu, msimu huu hata kutambulisha mmesuasua sana, watu waliingia nani ubaridi.
Klabu kubwa waikurupuki katika kutambulisha wachezaji.
Wakasema tajiri alisema bilioni 87. Mbona kama mnasuasua Kisugu?
Klabu kubwa ili kumtambulisha mchezaji taratibu zote zile zimefanyaje?
Au mlikuwa mna
Zimekamilika. Mpira ni mchezaji wa mchezo wa kuingia na mchezo wa kufanyaje? Wa kutoka. Huwezi ukamuingiza mchezaji aliyekuwa hujajua nani anatoka.
Okay.
Kwa hiyo Simba kama klabu kubwa tunafanya utaratibu kwamba Chamalon Fondo anatoka, Lushine anaingia.
Mashine ya kazi, yani mna repress.
Juu ina clash, chini ina Devela.
Juu.
Ana clash, chini ana Devela. Ni mchezaji pekee na historia, niwaambie wana Simba. Namba ambayo hawezi kucheza uwanjani ya goalkeeper peke yake.
Namba ambayo?
Serious.
Sugu.
Hawezi kucheza, ni goalkeeping peke yake.
Nyingine zote lazima.
Zote anacheza. Mwamba lazima kulia, mwamba lazima kushoto.
Shabalala lazima
Mwamba lazima midfield ya chini, mwamba lazima midfield ya juu.
wacha wewe.
Ukimweka pale striker mbele usiacha.
Sasa Kisugu, simnge eneo la goalkeeping, kwani kama pesa ipo mngeenda pale kwa Diarra yule mmoja magolikipa bora kabisa. Na
Tumwache goalkeeper bora wa ligi ya NBC.
wenzeni si wanavunja wanawachukua wenu?
Nisikilize basi, nisikilize shekhe. Tumwache goalkeeper bora wa ligi ya NBC. Tukamsajili nani?
Diarra
Goalkeeper bora nani kwenye ligi ya NBC?
saizi mwenye clean sheet Kamara.
Kwa hiyo ukiulizwa hata mtoto wako kati ya Kamara mwaka huu, ngoja twende taratibu, twende taratibu. Unajua mimi nataka twende taratibu. Leo wala sina waka, nimeamka vizuri na ndio maana wala sitaki kupanic leo.
Una mudi zako, una mudi zako.
Leo wewe mtoto wako anakuuliza, baba Mavara, kwenye ligi ya NBC mwaka huu goalkeeper gani bora?
Kamara.
Anachezea timu gani?
Simba Sports Club.
Wewe utakimema ndio kusajili magolikipa wengine, tunaye Kamara na tunatamba naye.
Anaenda kusaidiana, aenda akasaidiane.
Wako magolikipa wa Kitanzania tuwasaidia nao. Yuko mwamba mmoja tutamtangaza muda sio mrefu, tumeongeza pale. Sikupi hiyo kodi.
Kuna mwingine.
Yes.
Na nasikia nyinyi mnaromba wachezaji wakiendaga kenda kule Yanga kama wa click vile. Labda mwenda tu kidogo. Mkude.
Tunalombaya sisi.
Mnawafanya ubaya bwela, wengi wanaoenda kule wanapigwa benchi. Benchi hiyo wa click vizuri. Hapo thank you zao wanatoa kwenye hapo.
Mimi naamini hiyo ni mitazamo. Mitazamo tu hiyo. Lakini sisi kama Simba tuko vizuri, tunajipanga ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kwa namna ya usajili ambavyo mmeanza msimu huu, una msimu hamjachukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu. Tutegemee kuyaona sama kubwa. Pre-season tayari umeshaenda, kama mko kuna serious fulani ambao upo, kocha yupo.
Mavara aseme kitu kimoja, sisi tunakuwa serious katika miaka yote.
Na hii miaka yote ambayo hamjabeba kombe mlikuwa serious pia.
Kuna muda mwingine, yes. Kuna muda mwingine huwa nimesema na nitaendelea kusema. Mazingira halisi ya ligi yetu, namna ambavyo kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba wanaacha katika nafasi zao kwenye siasa, wanakuja kwenye mpira, wanakuja kusababisha timu bora kuto kupata matokeo mazuri na kuchukua mataji kwenye nchi yake. Mavara, hii ni elimu ambayo nimetoa na nitaendelea kuitoa Mavara. Ndani ya miaka 4 ambayo Simba Sports haikupata bahati ya kuchukua taji lolote kwenye nchi, ndio miaka 4 ambayo Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Ndio miaka 4 ambayo Simba anakwenda kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio miaka 4 ambayo Simba anakwenda kucheza robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Leo tuzungumze ukweli tu. Tunaamini kwamba ligi yetu ni bora, lakini ni kweli ubora wa ligi yetu umekuwa na ubora zaidi kuliko mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Tunaamini kweli ligi yetu ni bora.
Kweli ubora wa ligi yetu ndio unapelekea ikawe bora zaidi kuliko ni mashindano ya shirikisho barani Afrika? Leo kama miaka 4 mfululizo Simba anakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika. Hili mtu yoyote awe mwenye akili timamu, awe ana matatizo ya afya ya akili, anakubali katika vilabu bora barani Afrika Simba Sports imo. Why? Simba mashindano ya shirikisho anakwenda kufanya vizuri. Mashindano ya klabu bingwa anakwenda kufanya vizuri. Why ligi ya NBC? Tunaamini kwamba ligi ya NBC ina ushindani kuliko ni klabu bingwa. Tunaamini kwamba ligi ya NBC ina ushindani mkubwa kuliko shirikisho. Mavara, kuna muda mwingine msiniulize nikajibu maswali ambayo yatakwenda kuzungumza ukweli, watu kwenda kuwaumiza. Haya ndio akina Nazareth Upete wanatakiwa wayazungumze.
Kisugu Upete wewe mwandama sana. Kisugu.
Kwa hiyo sisi wana Simba tunajua uhalisia na mazingira ya football yetu. Na ndio maana muda mwingi kupitia ninyi waandishi wa habari najaribu sana kuzungumza wanachama na mashabiki wa Simba Sports. Na leo nataka kusema kitu kimoja tu. Ninachokiamini mimi, Mungu aliyeumba dunia bado hajamuumba mwanadamu kuwa mkamilifu katika mambo yote katika dunia.
Sawa.
Yako mambo mengi yamepita hapa kati. Tumepita katika dharuba kubwa, mawimbi yalikuwa yanapiga. Kuna watu wakatoka kwenye mstari wakaanza kuonyesha vidole wenzi wao. Kimsingi watu wenye uelewa timamu ni kusameheana ili kuhakikisha kwamba slogan ya nguvu moja ya Simba inasimama na Simba inakwenda mbele zaidi.
Sawa Kisugu, tumekuelewa bana.
Yawezekana kuna mtu alikuwa anafanya mambo anatimiza kutokuwa ukamilifu wake wa kibinadamu. Na ndio maana kuna wengine walitoka hadharani kuwashawishi baadhi ya mashabiki wa Simba wasiende kununua jezi ya Simba.
Kiko wapi?
Sasa leo ukali wa jezi ile ambao grade yake 1 kuliko grade ya Manchester United, unamwambia mwana Simba asivae?
Hapana, kwa pagumu hapa.
Niwaambie wana Simba, sifa mwanadamu mwenye uelewa ni yule ambaye anakwenda kusamehe. Tusameheane, yaliyopita si ndwele.
Tugange nayo kuja. Bana Kisugu, Simba tukushukuru sana bana. Shukuru sana.